Uhurumiwe leo kwa jina la Yesu. Magonjwa yamekutesa siku nyingi, uhurumiwe leo kwa jina la Yesu. Nimekuwa nikiona wagonjwa hospitalini, umeingia una mgonjwa, unaangalia daktari na macho ya huruma ndio akuhudumie. Hayo macho ya huruma yakupate leo. Mungu aonaye kwa siri aone chenye unapitia kwa nyumba yako. Mungu aonaye kwa siri aone chenye unapitia kwa uchumi wako. Pawe na nuru penye palikuwa na giza kwa jina la Yesu. Pawe na uzima penye palikuwa na ugonjwa kwa jina la Yesu. Pawe na baraka penye palikuwa na laana kwa jina la Yesu. Hurumiwa na Yesu. Haleluya! Kama si Mungu kukuhurumia, hauwezi toka kwa ploti. Kama si Mungu kukuhurumia, hauwezi funza mtoto na kafuzu. Kama si Mungu kukuhurumia, hauwezi pata chenye unatafuta. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaamka mapema na wanalala usiku, lakini kazi yao ni ubatili. Kama Bwana asipojenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Kama Bwana hatalinda mji, wakeshao wakesha bure. Kazi zenu bure, bidii zenu bure. Mungu hurumia watu wako leo. Mungu hurumia mwenye analia hapa. Mungu hurumia mwenye amekataliwa. Mungu hurumia mwenye ameambiwa kuna ugonjwa. Mungu hurumia mwenye amefukuzwa. Hurumia mwenye amerogwa. Yesu nihurumie. Yesu nihurumie. Yesu nihurumie. Anasema akawahurumia kwa sababu ya shida zao. Haijalishi watu walimtusi kwamba anatoa magonjwa kwa nguvu za pepo. Biblia imesema kwamba nao ni Wasadukayo ama ni Wayahudi ama ni wanani wa Farisayo. Farisayo wakasema anatoa pepo kwa nguvu za pepo. Najua kuna watu wanasema zaidi yako na majini, waseme mchana usiku. Najua vile mama ya Yvonne hajajua sana vile ataambia watu wa kwao, alisema ni Msiroli. Msiroli, hivyo. Microphone zangu hazifanyi kazi, nilifanya mpaka kununua mingi. Nitafunga hizi vitu siku moja zitatumika hapa. Ni hivyo.
Ndio.
Unatoka Msiroli.
Eh.
Watu wa Msiroli vile utatoa ushuhuda ukifurahi, utaambia mtu ukifikiria unaambia mtu kwa uzuri. Unamwambia nilienda Jordan nikaombewa mtoto akapona. Watakwambia Jordan penye Monica anashiriki kanisa ya majini.
Ndio. Eh. Hapana.
Usirudi huko, usiseme hapana, utaambiwa.
Nitawakataza.
Hawatasikia hata ukiwakataza.
Haya, hao wafuate na mimi sitafuata.
Watakwambia mpaka wakuconvince.
Hapana.
Watakukataa wakuache peke yako, hawatakutembelea.
Wacha waniwache, lakini nitabaki na Mungu.
Mtu asikii vile tunajibizana na huyu mama. Praise God. Praise God. Praise Jesus. Praise God. Praise God. Ni saa yenye Mungu anataka afanye kazi kwa maisha yako. Walisema Yesu anatoa upofu kwa nguvu za mkuu wa pepo, amefufua kwa nguvu za mkuu wa pepo, viwete wametembea kwa nguvu za mkuu wa mapepo, visiwa wanasikia kwa nguvu za mkuu wa mapepo. Nami nawaambia, hatuwezi tumia mapepo kutoa mapepo. Siwezi tumia majini kutoa majini. Majini yanatolewa na nguvu za Mungu. Mtu aseme fire! Mapepo haiwezi toa mapepo. Jini haliwezi toa majini. Labda tubadilishe tukuwekee jini lingine. Wakusema waseme, sema fire! Chenye walituma kwa nyumba yako fire! Chenye waliweka kwa watoto wako fire! Chenye walitega kwa shamba fire! Yesu akamwambia mtu hawezi ingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu kama hajamfunga mikono na miguu. Ninaongea hivi kwa sababu mapepo yenu imefungwa miguu na mikono. Yenye imekuwa ikinyonya damu zenu imefungwa miguu na mikono. Yenye imekuwa ikimaliza nguvu zenu imefungwa miguu na mikono. Yenye imekuwa ikihangaisha maisha yako imefungwa miguu na mikono. Tunafunga hao wachawi miguu na mikono. Tunafunga hao wanaokusimanga miguu na mikono. Tunafunga hao Kwa nyumba ya mtu wa mamlaka kama hujamfunga miguu na mikono. Hata mimi Zedi, wezi hawezi kuja kwangu kuiba kama watanifunga miguu. Kabla waniibie waniue kwanza, sababu lazima nitapambana. Wakitaka kuvunja kwa store yangu wafunge milango nisitoke nje. Mwenye amekuwa akikuroga, sijui kama unajua umerogwa. Mwenye amekuwa akiongea vibaya, sijui kama unajua kuna laana. Kuna laana kwa maisha ya mtu. Mwenye amekuwa akitaka uhangaike, tunamfunga miguu na mikono, tunamvamia leo, tunamfunga miguu na mikono. Mwenye ameroga maisha yako, tunamfunga miguu na mikono. Mwenye amekuwa akitembelea boma lako, tunamfunga miguu na mikono. Mwenye amekuwa akihangaisha watoto wako, tunamfunga miguu na mikono. Tunamvamia leo, kazi zake tunazivamia, mipango yake tunaivamia, laana yake tunaivamia, uchawi yake tunaivamia, chenye amefanya tunakivamia katika jina Yesu Kristo. Usipitwe, tunaenda kwa neno la Mungu sasa. Anasema kwamba huwezi ingia kwa nyumba mkuu na usimfunge miguu na mikono. Tunaongea kwa sababu shetani alishindwa kitambo. Damu ya dhamana inaweza. Msalaba ulitukomboa. Jina Yesu ni jina bora kuliko majina yote. Yameshinda majina ya Ondeto, yameshinda majina ya Muhammad, yameshinda majina ya Elijah Msambwa. Jina Yesu ni jina bora, linachoma miungu, linachoma uganga, linachoma uchawi, linachoma laana. Sema fire! Jina Yesu limetuinua sisi tuliokuwa wanyonge. Jina Yesu limetutetea sisi ambao hatukuwa na mbele nyuma. Jina Yesu limetuweka mahali penye hatungefika. Jina Yesu limefanya ishara na miujiza, na leo tumefunga mchawi kwa jina la Yesu. Tunataka tuingie kwa ngome yake. Sura ya 10 inasema akachagua wanafunzi 12 na akawapea mamlaka juu ya mapepo. Toeni mapepo, ponyeni wagonjwa. Praise God. Chenye kinafanyika kwa maisha yako, mimi naongea nimepewa mamlaka. Sihubiri kama mtu mwingine. Tumetumwa kuponya wagonjwa. After all, that is the greatest commission. Go into the world and preach the kingdom of God. And all signs and wonders shall accompany you all till the end of the age. That is in 28, Matthew 28. Now, sijakuja kuhubiri injili yenye mimi huwa nahubiri kwamba tembea, enda, fanya. Nimekuja kuhubiri chenye nilitumwa kufanya. Nilitumwa kuponya wagonjwa. Kama kuna mgonjwa nataka upone kwa jina la Yesu. Anasema kwamba akachagua 12 na akawapea mamlaka juu ya mapepo. Sitaki kujua umerogwa kwa kitu gani. Sitaki kujua umetuma nini kwa nyumba yako. Ziwe ni nyuki za wachawi, ziwe ni nyoka za waganga, ziwe ni magonjwa zisizoeleweka, matatizo ambayo hauelewi. Kwa jina la Yesu tumeambiwa tuyatoe. Ninatoa mapepo kwa maisha yako. Hilo pepo la magonjwa, hilo pepo la visilani, hilo pepo la vifungo, hilo pepo la uadui, hilo pepo la uvamizi, nalitoa leo. Halitajificha. Sibahatishi. Ninajua ndio kazi nilitumwa kufanya. Nimeona wachungaji wenye wanaogopa pepo, hata mtu akianguka chini wao wanakimbia. Mimi siogopi. Lucifer kama kwa ndani mwako aanze kuungiwa saa hii. Kama kuna devil worship hapa aanze kuchomeka. Kama kuna angel wa kuzimu zianze kuchomeka. Kama kuna roho za waganga zianze kuchomeka. Wewe umekuwa ukihangaishwa nasema zichomeke. Wewe umekuwa ukiwindwa zichomeke. Zichomeke.
Usinijibu kunijibu, jibu kwa imani. Moyo wako pia inijibu, usijibu na mdomo. Keti nikuhubirie. Toeni mapepo ndani mwao. Kama kuna mtu hapa kuna pepo, wewe hautakani ukae na pepo. Kama kuna mtu hapa kuna pepo, biashara zako zimekaliwa na mapepo, pesa zako zinachukuliwa na mapepo, maisha yako imekaliwa na mapepo. Hawataki upate kitu kizuri. Wamesema hautaolewa, wamesema hautajenga. Fire! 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 Waambie walete ndani ya kanisa. Nitafukuza watu hapa. Leta ndani ya kanisa. Stupid. Milango ichungwe vizuri. Kama kuna mtu amewekewa uchawi, kama umewekewa pepo za kusumbua, kama mapepo yanashtua watoto wako, kama mapepo wanasimu iko kwa nyumba, kama mapepo ndio uwashi wako kwa nyumba, kama kuna agent wa Lucifer, nimesema kanisa hapo, nyinyi, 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 kaa chini, toka hapo, chungeni milango. Kama kuna pepo limewekwa kwa nyumba yako, kama kuna pepo linatembea kwa ukuta, kama kuna pepo linaishi kwa nyumba yako, kama kuna pepo linakaa kwa tumbo, pepo la kutoka damu, pepo la kutoka damu, pepo la kutoka damu. Njoo hiyo. Usiachie nafasi. Kama kuna pepo linakaa kwa nyumba yako, unisikia vizuri, tunaenda leo. Kama kuna pepo linanyonga watu wa kweli, kama kuna pepo linakaa kwa nyumba, kama kuna vitu vinatembea kwa ukuta, kama kuna vitu vinanyonya damu, kama kuna vitu vinachukua nguo, fire! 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 Keti na ubiri. Keti na ubiri. Keti na ubiri. Ninasema kaa na ubiri. Kuna watu wamewekewa mizimu. Na ubiri sio kwa jina la Yesu nisikie. Kuna watu wamewekewa mapepo. Kuna watu mnatembea na watu waliokufa. Kwa nyumba yako hawatakaa. Kwa watoto wako hawatakaa. Wamefunga pesa zako unajua. Wamefunga watoto wako unajua. Watoto wako hawana kazi. Ulizaa warembo hawana ndoa. Sio kwamba hao hawana sura. Kuna pepo nyuma yao. Kama ni mashangazi wao wachomeke sasa. Kama ni nyanya yake wachomeke sasa. Kama ni shangazi yake. Usinijibu kama una imani. Hey! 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 Zinanisikia ziko hapa. Kama ni shangazi yako, kama ni nyanya yako, kama ni mjomba wako, fire! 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 Nataka ujue siombi na ubiri. Nikisema fire unasema fire. Na nikiongea usikie chenye naongea. Usiseme jina la Yesu kama unisikii. Watoto wako wanahangaika. Ukipata pesa kuna mambo inatokea. Magonjwa inakuja tu. Imejua umepata pesa. Hilo pepo linajua.
Pesa zikiingia kisirani inaingia. Pesa ikiingia vifo vinaingia.